What's up, my dear friends? How are you? How are you? Hope you are doing all well. I'm also doing good. As you can see, I'm in the kitchen. I'm in the kitchen, and today I want to cook something for you guys. Please, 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 if you are new here, remember to subscribe, like, and comment down below. So today I'm going to cook something for Arabic food named Rice maglooba. Rice maglooba. Yani ni mchele, nitapika mchele. Chini kutakuwa na vitu zinaitwa kudhar. So without further ado, let me show you what I have here. And remember, please don't forget to subscribe to support this channel. Okay, my dear friends? So what I have, let me show you. Let me show you so that I will go on and oh my god, I'm really excited to cook with you guys. I'm really, really excited. So let's see what I have here. So I have some greens. Greens, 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 greens. Dear friends, hapa niko na greens zenye nimewambia zenye nataka kupika nazo mchele inaitwa Rice maglooba. As you can see, niko na potatoes, niko na black eggs ndio tunaitanga badhinja, tuko na kusa ndio inaitwa zakshin. Niko na potatoes, niko na garlic, niko na tomatoes, na hapa pia niko na chicken. Iko huku. So wacha kwanza hizi unaona hapa, hizi kusa, bavinja na potatoes, hizi zote nitakatakata into slices, kisha nitaweka hapa kwa mafuta, nitazifry zote. I'm going to fry them. So stay tuned, acha nizikatakate, then I will show you the results. As you can see, nimeshaosha bavinja, black eggs na zakshin, nimeshamaliza, nimeshaziosha. Sasa nitazikatakata. As you can see vile nimekatakata nini potatoes, waru nimesha, viazi nimesha katakata. Hii ndio size yenye nimekata na mafuta sasa iko ready. Sasa hizo nitafry hapa potatoes, nitazifry hapa, kisha nikimaliza niweke black eggs hapa, zote nitafry, kisha nitaziweka kando. Nikimaliza ile chicken kwa nimeonyesha hizi bado sijatayarisha. Hizi nitatengeneza sauce. And I have also a baharat here, spice, hii black ginger nitaiweka. So I have even some another recipes nitaonyesha. So hizi kwanza nitaziweka kando, kwanza nimalizane na mambo ya kufry juu hizi zote ni za kufry, pia hizi nitafry, hizi zote nitafry. So nikimaliza nitawaonyesha results venye zitakuwa zimetokea. As you can see, sasa hii nini mafuta imeshakuwa boiled, imeshakuwa moto, ni moto mafuta. So nitaboil hizo zote. Oh, I'm back again. Look, nimeshamaliza. Nimemaliza kukata bavinja. These are bavinja black eggs. Wenye wanajua black egg. Black eggs ama inaitwa aje na briganya, inaitwa briganya na Kiswahili wa Kenya wenzangu. Alafu hii ni zaksini. Ama niitaje zakchini. Zaksini ama zakini, zakini, zakini inaitwa, nasikia zinaitwa zakini, sijui zakshini, I don't know, but inaitwa kusa na Kiarabu. Haya, nimeshakatakata tomatoes zangu. Nyanya nimeshakatakata, vitunguu ndio hizo nimekatakata. Sasa hizi nyanya na kitunguu naenda kutengeneza sauce. Hapa chicken bado iko hapa, bado sijamaliza kukatakata, ndio nataka kutengeneza nikate. So hizi hapa niko na sufuria. Sufuria. Hii sufuria niko hapa ndio sasa nataka kutengeneza sauce. So hizi nitamwagilia hapa. Kwa hii sufuria inalingana, kuna watu wenye wanapenda kublend onions, hata tomatoes kuna wenye wanapenda, but me I like cutting. Mimi napenda hivyo kukatakata ndio itoke utamu kabisa. So hapo sasa ndio nitaekelea hivyo onions. Zikishatokea brown, onions zikitokea brown, kisha nitaweka chicken. Oh my garlic, my garlic bado sijamaliza, alafu nitaweka spices, nitaonyesha vile itatokea. Bado nataka kukatakata nini, kukata kuku, alafu nitaonyesha. So nimeshamaliza kukata chicken, kuku nimeshamaliza.
Potatoes bado haijamalizika. So as you can see, vitunguu zimetokea brown. Nilikuwa nimeshaweka garlic, nimeweka garlic pamoja na kitunguu. So what I'm going to do sasa, mi nitaweka chicken yangu hapa. That. Wow. Hivyo. Alafu hapa niko na baharat. Unaona hizi ni baharat. Hapa niko na black pepper, niko na white pepper, niko na inaitwaje ile kurkum. As you can see there is yellow inside, yellow kurkum. Yani spices za chicken tuko nazo hapo. So hii nitaweka hapa kwa chicken after kutokea brown kidogo. Kutokea brown nitaweka spices zangu ivaive kidogo, kisha nitaweka tomatoes, kisha nifunikie kuku yangu, na sitaweka maji, nitaweka maji tu kidogo kabisa juu nataka itoke sauce. Sasa ikimalizika nitawaambia vile itakuwa. Acha nikoroge hivi, siwezi koroga nikiwa na kamera kwa mkono. Acha nikoroge nitawapana. So nimefunikia chicken yangu. I think imeshatokea brown. Wow, as you can see, sasa imetokea brown. Nilikuwa nimeweka nini tomato paste kidogo. Sasa hivi nitaweka nyanya zangu, as you can see, nyanya nitaziweka hapa. Hakuna maji nitaweka, siongezei maji hapo. So nitakoroga kisha nifunike for only hivyo tu venye iko. Nimeshaweka spices hapa, nimeshaweka spices zangu, nimeshaweka hata chumvi, msiulize kwani chakula haina chumvi, nimeshaweka hata chumvi. So nikimaliza nitafunikia, siongezei maji hapa, siongezei maji because nataka itoke sauce. Nikimaliza kumaliza hivi, kisha niko na mchele. Mchele nitapika tu kwa maji peke yake. Mchele maji peke yake, nitapika kwa maji peke yake na mafuta tu kidogo na chumvi. So wacha nifunikie hizi. Hey my dear friends, bado tunaendelea. My potatoes is finished. I have fried my potatoes. Now hizi ni bazinja, black eggs. Hata hizi ziko tayari. Nimebadilisha kusa peke yake. Zakini ndio bado nimebakisha. Nitaboil pia, nitafry pia. Nitafry. Bado chicken bado ina nini? Bado inaiva pole pole pale tulikuwa tumeweka only 10 minutes. Sasa hata imeshamalizika. Uache itoke brown. Unaona hizi nini? Hii black eggs ukiboil uache itoke brown cause inabebanga mafuta mingi sana sana sana. Hapa niko na maji. Maji nimeweka maji na chumvi na mafuta kidogo cause ni ya mchele. Mchele hapa mchele sasa nitaweka mchele peke yake hapo pale kwa maji cause tunaita what's the name? Mchele magloob, Rice maglooba. Sasa ndio hii zakshini yangu nataka kuboil, boil, boil my restaurant. Like that thing, like that. So nikimaliza inakuwa tamu guys. Very brown, you can see, huh? Sisi wa Kenya tunapenda kukula kula kwa jikoni. Kazi ingine imenigojea hapa ni mavyombo guys, mavyombo guys, na vyombo. Wow, my friends, now our food is ready. It's ready. Our sauce has finished. Let's see. Yes. Wow, wow, wow. Just look. Niliwaambia sitaongeza maji. As you can see, wow. Hiyo nyanya ilikuwa imebeba maji yote, maji yote. Wow, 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 wow. It just looks delicious, delicious, delicious.
Wei, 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 wei. Kai, nitakulia hapa. Kai. Wei. So, unaona sasa nimemaliza hapo. Nimemaliza. Sasa chenye imebakia niko na sufuria ingine hapa. Hii sufuria nitapanga hizi vitu zote hapa, nitazipanga potatoes zote pamoja, nitazipanga hapa chini ya hii sufuria. Unaona? Nikimaliza hii sauce nitamwagilia juu nusu yake, nusu peke yake. Kisha mchele, hii mchele yetu iko hapa, mchele iko hapa bado inaiva ya white, tutamwagilia hapa juu. Ile mchele tu nitaipika only, yani dakika tu chache kabisa, can maybe 5 minutes tena ni nipoeshe. Nilikwambia pale tumeweka mchele na maji peke yake, mchele na maji na chumvi peke yake ndio iko hapo. Sasa kisha tukimaliza sasa tutamwagilia zote hapa. First we put the this one, the unaitwaje, the fry. Hizo vitu zote zenye tumesha fry zote tutaziweka hapa, tutazipanga, zinapangiliwa. Chicken nitatoa moja moja nikizipanga, nitabakisha hapa sauce, hiyo maji, hii supu yake. Kisha nikishamwagilia mchele hapa juu, nikishamwagilia mchele, hii sauce nitaimwagilia juu kwa mchele ka white, so that when we finish cooked, because I will cook it for only 5 minutes. Kwa hii sufuria nitapika only 5 minutes ndio hiyo sauce iko imeshikana vizuri. Then nitaenda sasa niwekelee kwa nitaenda sasa nikimaliza nipoeshe, nitaenda nimwagilie kwa sahani. Unajua tu venye wao wanakulanga kwa kisahani kimoja wote pamoja. Sasa nitaenda nimwagilie kwa sahani. Oh, you can imagine how yummy it is. Nitaonyesha kama Igora atakuwa amefika, nitaonyesha vile nitamwagilia. Oi. Okay, thank you guys. Thank you guys. So let us see the results after I finish. Ningekuwa nimenini lakini niko peke yangu hapa sasa kushika kamera kushinda nikimwagilia hapa siwezi. Nikimaliza nitawaonyesha ni aje. So my friends, nimeshaweka vitu zote hapa kwa hii sufuria. Sasa nimewakisha moto tu kidogo. Sasa hivi sasa itabidi sasa nitafunikia. Sasa nitafunikia. Oh, wamekuja. As you can hear, umesikia? Wamekuja. Tumemaliza. That's my food. Subscribe please, subscribe. Bye.